Michezo mitano kukosa. Mchezaji wa timu gani?
Lakini tuangalie historia ya msimu huu, kuna msimu uliopita
Msimu gani Yanga amebebwa? Semeni hapa waandishi, mimi niseme.
matukio mengi ndio yanaonyesha
Sema tukio, sema tukio. Yanga alibebwa katika hili, mimi niseme. Uchebe, mbona unaficha ficha mambo? Tukio lipi mwaka jana sisi Yanga mpaka tunakuwa mabingwa tumebebwa? Msimu ulioisha tunacheza mchezo wa mwisho. Umeelewa? Makocha walitoka, marefari walitoka. Marefari walitoka CAF wa Misri. CAF wa kuleta marefari. Sisi ndio tulihitaji marefari kutoka. Na aliyekuwa anahitaji si Simba. Alisema mimi siwezi kumfunga Yanga na marefari wa ndani. Siwezi kumfunga Yanga kama Arajiga yupo. Sio? Tukaambia it's okay, TFF na bodi ya ligi fanyeni anachotaka Simba. Shangaa asikilizwe. Marefari wakatoka nje akakandwa mbili. No maelezo. No kujitetea, no kufanya furukuto lolote. Yanga anakuwa bingwa pale. Yanga kweli? Yanga hapo kuleta marefari wa nje, Yanga amebeba. Nakuuliza, Yanga amebeba?
kwa Simba wamebeba.
Simba ameanza msimu kwa kubebwa. Jana matokeo hajapata ya halali. Mimi sifichi.
Mtu kuhusu matokeo ya jana.
Simba amebebwa.
Kivipi kwenye matokeo?
Magoli yote mawili ni offside. Nangu kafunga goli la offside. Nani mwingine yule nani naita nani? Soa. Soa. Sio? Soa amefunga goli la offside. Tena alikuwa amekaa mbele mpaka nikasema lile ni jeneza au imamu au ule msikiti ule.
Kwa hiyo jana Simba kapoteza.
Simba jana kapoteza. Mimi nilitegemea waandishi wote mnasema JKT ndo kashinda. JKT jana ndo alishinda. Mmenielewa? Mpira tunavyozungumza football, JKT jana kashinda. Tunavyozungumza football, Simba jana kafungwa. Ila kwa matokeo ya waamuzi Simba jana kafanyaje? Kashinda.
Kwa hiyo nataka kusema jana Simba kabebwa Pantev touchline na offside mbili.
Moja, nimekwambia kwenye pointi tatu. Kwenye pointi tatu Simba kabebwa na waamuzi. Kwenye swala la benchi la ufundi, bodi ya ligi na TFF wamebeba Simba pia. Labda nisihukumu sana sasa hivi, labda bodi ya ligi na TFF wakaja na majibu, lakini najua kwa sababu tumezungumza, wataziona hizi interview, watakuja tu watasema, na sisi Yanga tukai kimya, tutalipeleka moto hili jambo mpaka lieleweke. Meneja alienda kwenye touchline kama nani? Kwenye ligi yetu kuna sheria, kanuni yoyote inayosema meneja aende kwenye touchline? Kama haipo, alisimama, tunataka haki itendeke. Kama ni kulimwa point alimwe. Tusianze kubebana bebana. Kama mimi Baka amefungiwa na leo mchezo wa pili. Leo mchezo ngapi? Hapa kuna mchezo mmoja ulichezwa pale nadhani ni Benjamin Mkapa. Ni Benjamin Mkapa si KMC hapa. Simba anacheza yule nani? Hamza. Alimfanyia nini mchezaji wa nani? Kuna hatua yote ilichukuliwa? Ila Yanga amefanya ahukumiwe. Sisi baba, Yanga ni dude kubwa. Sehemu pekee ya kuidhoofisha Yanga isipate matokeo ni kumwondoa Engineer Hersi. Walete figisu, labda Engineer Hersi asiwepo kwenye football. Kama Engineer Hersi ataendelea kuwepo kwenye football ndani ya klabu ya Yanga, hata angefungia wachezaji wote hii. Nitakuchukua wewe, nitaenda mimi na wengine, tutaingia pale, tunakula training, tunaenda kuifunga Simba na ubingwa tunabeba.
Kwa hiyo Hersi leo akitangaza ameachana na football, Yanga ubingwa wa Pushline.
Akitangaza yeye ameachana na football, maana tayari Yanga anakuwa ameacha watu. Umenielewa? Watakaoendeleza Yanga kuendelea kuwa vizuri zaidi. Hiyo kama watu watakuja na mizizi ya fitina. Umenielewa? Kabla kazi yake hajaitekeleza 100%, ndio labda anaweza kafanikiwa. Ila kama kwa hivi ngumu sana.
Kwa hiyo Madevu anataka kusema Yanga si kitu bila Engineer Hersi. Ndio kauli yako.
Engineer Hersi ameikuta Yanga na Engineer Hersi nani ilitangulia?
Lakini mafanikio makubwa
Ngoja nakwambia sasa, ndio maana nasema
Engineer Hersi akiwa amejishikilia mafanikio makubwa kabisa ya Yanga. Tunaona Engineer Hersi akiwa kwenye
ipo hivi. Ndio maana tunaposema kiongozi bora, umenielewa? Ndani amekuja ndani ya klabu bora, anaendeleza ubora.
na kupandikiza mambo yaliyo bora zaidi. Umenielewa? Kwa leo Yanga unavyoiona, umenielewa? Tukizungumza miaka 4 5 iliyopita na Yanga ya leo ni vitu viwili tofauti. Leo Yanga tunavyozungumza inaenda kubato na Man City, inaenda kubato na Liverpool, inaenda kubato na Arsenal, inaenda kubato na Chelsea. Lete siku moja waandishi waambieni, mwambieni injinia Yanga kama nyinyi mnaona kwamba mna timu iliyokamilika, tumlete Man City hapa. Alafu uone ngungi inavyopigwa, nani anakuwa mshindi.
Sasa kwa nini michuano ya kimataifa mmekuwa mkisuasua? Sawa.
Hiyo ni vitu vya kawaida inatokea. Leo nataka nikwambie Orlando Pirates, sawa, msimu uliopita ametoka wapi? Ametolewa nusu finali. Orlando Pirates ametolewa nusu finali. Lakini leo tunavyozungumza Orlando Pirates kaondolewa hatua ya awali kabisa. Hatua ya awali ni vitu ambavyo vinawezekana. Umenielewa? Leo tunavyozungumza Yanga, still tunazungumza ubora wetu tulionao. Tunajivunia ubora ambao bado tunaendelea kushikilia na rekodi hiyo. Umenielewa? Kwa hiyo sisi mtu asije akaja na hoja za kishamba eti kusema kimataifa tunasuasua. Nani anafanya vizuri kimataifa? Naomba ni mwandishi leo dada unijibu hapa. Nani anafanya vizuri kimataifa? Simba. Swali labda inawezekana umelielewa au hujalielewa. Nimekuuliza nani anafanya vizuri kimataifa, umenijibu Simba, sio?
Kwa upande wa Tanzania au Afrika kiujumla?
No matter Tanzania. Tanzania.
Simba
Simba. Kipi ambacho Simba unaweza ukanishawishi leo kwamba Simba amefanya vizuri kimichuano kimataifa?
Yanga hajafanya.
akiishia robo finali.
Twende taratibu, twende taratibu. Twende taratibu.
Simba akiishia robo finali itakuwa sio story, lakini Young Africans
Simba hivi nakuuliza wewe dada, mtoto wa jirani baba yake kila siku analeta nusu kilo ya nyama, baba yako analeta kilo 1 ya nyama, kwamba baba yako ana mafanikio makubwa kuliko mtoto baba wa jirani yako? Nakuuliza
Wote wako
wote tunakula nyama. Robo finali Yanga amecheza, nusu finali Yanga amecheza, finali Yanga amecheza.
hatua ya mwisho mlitoka
Ngoja taratibu dada, umeniuliza. Yanga ukizungumzia finali amecheza, Simba amecheza, sio? Robo finali Yanga amecheza, Simba amecheza. Umenielewa? Kusema mfululizo Simba amewahi beba kombe la Afrika. Amewahi beba kombe la Afrika. Kwa hiyo kucheza robo ni mafanikio. Nani aliwadanganyeni kwamba kucheza robo finali mfululizo ni mafanikio?
ama amekuwa mzoefu
Uzoefu wake umemsaidia nini sasa? Nakuuliza, uzoefu wake umemsaidia nini? Umemletea kitu gani?
Wanasema ni achievement za timu.
Achievement vipi? Achievement Simba ingeniambia mimi nina kombe la Afrika, Yanga huna, ningesema is okay.
Maana
Leo Yanga mimi namwambia, umenielewa? Mimi na Simba nina mafanikio makubwa kuliko yeye. Moja, makombe ya ndani nani anaongoza kwa nayo mengi?
Yanga.
FA nani ana makombe mengi?
Yanga
Sasa mimi na Simba mnaniwekaje kwenye level moja? Ya kwamba eti mimi na yeye kimataifa, mataifa yamefanya nini?
kimataifa
Haya, leo Azam yuko makundi sasa. Yuko Singida makundi. Haya, nani yule Namungo alicheza makundi, Biashara alifika makundi. Haya ni mafanikio.
mafanikio ni yapi?
TP Mazembe Blaza amebeba kombe la CAF mara 5.
Mafanikio ni yapi?
Ngoja kwanza, mara 5 kombe la nini? La Afrika mara CAF amebeba kombe mara 5. Yuko na lenki kwenye lenki unayosema wewe ndio unasema lenki nampa mtu sifa. Haya, lenki TP Mazembe kwenye lenki yuko ngapi?
sijui.
Lenki kwenye nani ya 8 sio TP Mazembe ambaye bingwa mara 5. Kuna timu inaitwa Orex ilishabeba ubingwa hata watu wamfuatilie. Hayupo kwenye lenki. Ila ubingwa wa CAF alibeba. Hapo leo mnakaa mnamchora Simba. Eti Simba ni bora kuliko Yanga kwa mchora wewe.
Kwa hiyo
Jamani, wote tumelewa, tumechanganyikiwa, hatuna akili. Simba bebe kombe ndio nimuone kwamba yes, Simba ameniacha, kuna hatua, kuna kombe analo mimi ambalo sina. Kombe lipi Simba analo mimi Yanga sina? Na kuuliza mwandishi mwanadada leo nijibu hapa.
Mtani
Kombe lipi Simba nalo Yanga sina?
mtani
Mtani Jembe nani alikuwa anashiriki? Inawezekana hata Yanga sikuwahi shiriki Mtani Jembe. Umenielewa?
Niambie kombe sasa hivi Simba analo, Yanga hana.
Pengine Simba leo akafika mbali zaidi kimataifa.
Wapi?
Akaenda nusu finali.
Kwenye kundi lipi?
Ndio malengo yake sasa hivi.
Ngoja nakuuliza, kwenye kundi lipi unavyosema hivi?
Kundi la Simba.
Kundi la Simba, Simba atoboi. Niko pale mimi chapo hata viboko.
Unasema
Kwenye kundi la Simba, Simba atoboi. Na mwaka huu kama mlikuwa mnasema haya Simba kufika robo finali ni sana kunywa maji, mtakuja kuniambia. Oya, tuwe tunaheshimiana, football inahitaji heshima.
Atafika kutokana na kundi lake lilivyo.
Eh?
Atafika kutokana na kundi lake lilivyo.
Sikiliza.
Tofauti na nyie.
Hivi ngoja nikwambie madam. Umenielewa? Tunavyozungumza Petro Atletico alicheza nusu finali, umenielewa? Akaja katolewa kuwepo kwenye ramani. Leo amerudi kujitafuta. Anataka kurudi kwenye rekodi yake. Na pia yule Atletico sasa hivi ndio kwanza amejitengeneza vizuri kuliko msimu aliofika nusu finali. Unapozungumza Esperance de Tunis alifika robo finali, akaja akaishia robo, akaishia hata makundi ya kuingia. Leo anaenda kukutana na Simba. Yaani umesikia Atletico, Esperance de Tunis wanamwangalia hivi Simba kwamba nikishindwa kuvuna alama 6 kwa Simba basi mimi nakuwa ni inferior.
Stade Malien sio kikwazo kwa Simba.
Nasema hivi Stade Malien na Simba kwenye ile kundi lao, unajua kwenye hata harusi ina kamati, umenielewa? Hata harusi ina nini? Ina kamati. Inawezekana Simba anaweza akachagua kuwepo kamati ya vinywaji au vya usafiri au ulinzi, achague. Hakuna sehemu ambayo Simba unaweza kusema tukamweka kwenye kinyang'anyiro cha kwenda robo finali. Robo finali sasa. Oya,
Turudi kwenye swali la leo. KMC wametamba sana. Nyinyi kama Yanga?
Siku zote anayetamba wewe muangalie tu anatamba kwa sababu zipi. KMC inawezekana anatamba sio shabiki na sio mwanachama wa KMC. Umenielewa? Ni hao upande wa pili wametoka huko kwa mkopo kuja kujiita na wao KMC. Sio, umenielewa? KMC tunajua ni manispaa, hata mwenyewe naishi Kinondoni. Umenielewa? Ila mimi timu yangu halisia ni Yanga.